Imeelezwa kuwa Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya EU na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na Ubalozi wa Ireland imeandaa mkutano wa kikanda kwa nchi za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC unaohusu masuala ya matumizi bora ya nishati. Hayo yamebainishwa na Kamishna wa Umeme na Nishati Jadidifu Mhandisi Innocent Luoga wakati akitoa taarifa kuhusu mkutano huo wa kikanda kwa waandishi wa habari kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba. Mhandisi Luoga amesema kuwa mkutano huo utakaofanyika tarehe 4 mpaka tarehe 5 Desemba mwaka 2024 jijini Arusha unatokana na programu ya pamoja ya serikali ya Tanzania, UNDP, EU na ubalozi wa Ireland inayohusika na matumizi bora ya nishati iliyoanza kutekelezwa mwaka 2022. Amesema katika mkutano huo Mhandisi Luoga amesema kuwa mkutano huo utakaofanyika tarehe 4 mpaka tarehe 5 Desemba mwaka 2024 jijini Arusha unatokana na programu ya pamoja ya serikali ya Tanzania, UNDP, EU na ubalozi wa Ireland inayohusika na matumizi bora ya nishati iliyoanza kutekelezwa mwaka 2022. Amesema katika mkutano huo ujulikanao kama Regional Energy Efficiency Conference ambao mgeni rasmi atakuwa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko utahusisha wadau wa nishati takriban 400 na wa ngazi mbalimbali ikiwemo mawaziri, wataalamu na sekta binafsi. Utajumuisha kubadilisha uzoefu na uelewa katika masuala ya nishati, fursa zilizopo na uwekezaji. Akizungumzia programu ya matumizi bora ya nishati, Mhandisi Luoga amesema ina umuhimu mkubwa nchini kwani inahusisha matumizi ya umeme kwa ufanisi na kwa ubora. Inalenga kupunguza upotevu wa umeme, kupunguza gharama za umeme na kulinda mazingira. Kuhusu utekelezaji na faida za programu hiyo, Mhandisi Luoga amesema Tanzania tayari imeshaandaa mkakati wa matumizi bora ya nishati wa miaka 10 mwaka 2024 mpaka mwaka 2034. Kumekuwa na ufadhili wa wanafunzi wa kike katika masuala ya nishati. Shirika la Viwango Tanzania TBC limeanza kuandaa viwango vya matumizi bora ya nishati kwenye vifaa mbalimbali kama majokofu. Pia kuna vijana takriban 152 wamepata ufadhili kutokana na ubunifu katika matumizi bora ya nishati. Vilevile, Kamishna Luoga ametoa wito kwa Watanzania kutumia vifaa vyenye viwango vya ufanisi bora wa nishati ili kudhibiti upotevu wa umeme na kutumia gharama ndogo katika matumizi ya umeme. Kwa upande wake, naibu balozi wa Ireland nchini Magis Gaynor amesema ubalozi huo unafurahishwa na jinsi Tanzania inavyotekeleza programu ya matumizi bora ya nishati ikiwemo kuandaa mkakati utakaopelekea Tanzania kutekeleza kwa ufanisi zaidi ya programu husika. Akizungumzia mkutano huo wa kikanda wa matumizi bora ya nishati, amesema ni hatua kubwa katika safari ya mabadiliko kuelekea kwenye matumizi bora ya nishati pamoja na kwa njia ya kusukuma ajenda ya matumizi bora ya nishati. Kwa upande wake, programu manager wa miradi ya nishati kutoka EU, Massimiliano Pedretti, ameipongeza Tanzania kwa utekelezaji wa programu hiyo ambayo imeonyesha mafanikio makubwa na kueleza kuwa umoja huo utaongeza muda wa utekelezaji wa programu hiyo nchini ambayo ilikuwa ikifikia ukomo mwaka huu wa mwaka 2024, lakini sasa itaishia mwaka 2025 pamoja na kutanua wigo wa kazi pamoja na ufadhili. Naye Abbas Kitogo, mtaalamu wa miradi kutoka UNDP, amesema mkutano huu wa kikanda utakuwa ni sehemu ya kubadilisha ujuzi, uelewa na kuhakikisha kuna kuwa na uelekeo mmoja katika matumizi bora ya nishati, kwani kila mmoja akifanya juhudi, matumizi ya nishati yatapungua na kuelekezwa kwenye sehemu zenye uhitaji wa kupunguza gharama za nishati ambazo zinaweza kuelekezwa kwenye miradi mingine ya maendeleo.